Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba viongozi wa kidini na kijamii wameshauriwa kuimarisha elimu ya uraia katika jamii ili kukabiliana na tishio la ugaidi.
Wito huo ulisheheni wakati wa awamu ya pili ya vikao vya ushirikishaji wa umma vinavyoandaliwa na shirika la kitaifa la kukabiliana na ugaidi humu nchini kuhusu mikakati ya kukabiliana na kero hilo.
Be any individual.
Vikao vya ushirikishaji umma vinanuia kuratibisha ruwaza ya kukabiliana na ugaidi humu nchini kwa kujumuisha maoni zaidi ya wananchi ili kubuni mkakati madhubuti wa kitaifa wa kukabiliana na tisho hilo.
Having the will and the wish.
Na huku mchakato huo ukiendelea, viongozi wa kijamii na kidini wamehimizwa kuimarisha juhudi za uhamasishaji raia nyanjani.
So one of them is education. This is the greatest strategy that we must and we have always advocated for, because many of our people do not know what violent extremism is.
Mrakibu wa eneo la Nyanza Flora Mworoa anasema kuwa maendeleo ya kiteknolojia yanaibua changamoto katika vita dhidi ya ugaidi hususan miongoni mwa vijana humu nchini, na anawasihi wazazi kuwaelekeza watoto wao ipasavyo.
All is not lost in the monitoring. It is possible, and it is through education we are able to ensure that our youth are using the internet for the right things.
Wadau pia wametoa wito wa mbinu jumuishi ili kufanikisha vita dhidi ya ugaidi.
Bunduki na uniform ya askari haitatosha kama sisi wenyewe hatudumishi ule usalama kwenye maeneo yetu. Askari ni wachache kuliko wananchi. Kwa hiyo wananchi kwanza wadumishe usalama na wasaidie askari katika kudumisha usalama.
We want to change the civic education to civic engagement. Any person we share with, go and educate others on our behalf.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech.
Na tuelekee mahakamani ambapo Mahakama Kuu imesitisha agizo la Rais William Ruto kuhusu kanuni za usimamizi wa mashirika ya serikali.
Chama hicho cha wanasheria humu nchini kiliwasilisha rufaa mahakamani kupinga agizo hilo, kikisema kwamba kanuni hizo mpya zinakinzana na katiba na kutoa majukumu ya kikatiba ya tume ya kuajiri watumishi wa umma na tume ya mishahara na marupurupu ya watumishi wa umma na kuyatwika katika kamati ya ushauri kuhusiana na mashirika ya serikali na hazina kuu mtawalia.
Jaji Lawrence Mugambi pia ameorodhesha rufaa hiyo kuwa ya dharura.
Katika kile kinachoonekana kuwa pigo kwa serikali, Jaji Mugambi pia ametoa agizo kumsitisha mwanasheria mkuu au mtu yeyote yule kutekeleza kanuni kuhusu usimamizi, masharti na hali ya kuhudumu kwa wanachama wa bodi na wafanyikazi wa mashirika ya serikali. Chama cha wanasheria humu nchini kiliambia mahakama kwamba kanuni hizo zinakiuka vipengee vya 230 na 234 vya katiba. Kwenye rufaa hiyo, mahakama ilifahamishwa kwamba kanuni hizo pia zimetoa majukumu ya usimamizi wa wafanyikazi wa sekta ya umma katika mashirika ya serikali na vyuo vikuu vya umma kutoka kwa tume ya kuajiri watumishi wa umma na kuyatwika kwa kamati ya ushauri wa mashirika hayo. Kwa mujibu wa chama hicho, hatua hiyo ni ukiukaji wa kifungu cha 234(2) cha katiba, sheria ya utumishi wa umma na kanuni za utumishi wa umma, mbali na maamuzi ya kesi za awali. Kifungu hicho pia kinaipa tume ya utumishi wa umma uwezo wa kubuni na kuvunja majukumu katika sekta hiyo na pia kuwateua watu na kushikilia nafasi hizo. Kwingineko, mwanaume mmoja ameshtakiwa kwa kukiuka hati miliki za vitabu 2161 kwa jina Four Figure Mathematical Table makala ya saba ambavyo vinapaswa kuchapishwa na kusambazwa na shirika la Kenya Literature Bureau.
Solemnly published, printed and distributed by the Kenya Literature Bureau and whose copyright subsists in the name of Kenya National Examinations Council.
Samuel Aluta Muyela pia alishtakiwa kwa kupatikana na mashine zinazokisiwa kunuia kuchapisha nakala zaidi za vitabu hivyo.
Bond of Kenya shillings 300,000 with a surety of a similar amount.
Alternatively, a cash bail of 200,000 with a contact person. He'll provide a contact person. And then the defense to be supplied with the statements and any documentary exhibits.
Kikao cha kubainisha mustakabali wa kesi hiyo kitaandaliwa tarehe 24 mwezi ujao. Ruth Wamboi, Darubini.